Uliza rais kama hakuna haja ya mtu kutoka Nairobi aende nyumbani, ahimize Wakenya wasitoke Nairobi kwenda makwao rural areas, kwa sababu hiyo ndio inaleta usambazaji wa huu ugonjwa. Kama hakuna kitu ya maana unaenda kufanya nyumbani, please bakia Nairobi, usitoe, kwa sababu Nairobi ndio hiyo ugonjwa uko, cases mingi ziko Nairobi. Usitoke Nairobi ukuje usambaze ugonjwa kwa vijiji. Na sisi viongozi tumefutilia mbali mikutano yote, kukutana saa hii kukutana na wananchi watatu wanne peke yao. Wananchi wengine wangoje mpaka vile tutamaliza hii maneno ya corona ili turudi mikutano za kawaida. Movement of people from the city to up country, we shall use chiefs. When you arrive in the village, the police are informed that this man is from Nairobi, go back to Nairobi, so that we curb urban rural migration to combat the spread of this disease. The chiefs should monitor every household and assistant chiefs to ensure that Nairobi people do not come to the village. They stay in Nairobi, they stay in Nairobi and they stay in your house. Only leaders, we move around as we monitor the situation and we see the needy cases, we help them. And in future, we'll start food distribution also. We'll encourage the government to work on logistics on how to distribute foods to wananchi because they're not working. Nimejitolea kama kiongozi, nimetoa sanitizer, face mask kama hizi na gloves za shilingi milioni 1. Nataka nigawe kwa wananchi wa Kakamega County, nikianzia constituency yangu Lugari. Nakutana na chiefs na maassistant wao na wapatia ili wafikishe vijijini. Tunataka tusaidie Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Afya kuhakikisha ya kwamba huu ugonjwa wa corona umezuiliwa usisambae sana vijijini. Na kama kwangu Lugari, mnajua kulikuwa na mama mmoja alikuwa ameenda kule Mumias kuona mtoto wao, na huyo mtoto wao alikuwa ametoka Italy, wakashikana wakaambukizana huo ugonjwa. So nataka tuzuie hiyo kijiji, huo ugonjwa usienee pale kijiji ya Lumama.
What do you say about
But I am opposed to the idea by Kenya National Union of Teachers of 21 days lockdown. These teachers need a salary. Where will KRA raise money when the economy is not working? Where will they get money to pay the teachers? The teachers who are at home, they need money. They need salary at the end of the day. Don't talk about lockdown. Let's look for other mechanisms to combat the spread of this disease. Let's not talk about total lockdown. Like a strategy like curbing urban rural migration, something like that. Huh? Ensuring distance, social distances. Let's utilize government measures to combat the spread of this disease. But total lockdown, it means you have closed the economy. And if you close our economy, where shall we run to? This disease has hit all over the world. Who will be our donor? There is no donor. So we have to sustain our economy ourselves. There is nothing like total lockdown.